Nges, NTV, nikiwa bonde la Malaso, kaunti ya Samburu.
Na asante sana Melita kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, sasa tuelekee moja kwa moja hadi mwisho wa reli, jarida la jimbo la Kakamega. Kwako Nick Wambua.
Asante sana Lofty Matambo, bila shaka imekuwa ni siku tatu, siku za kufana. Kila mtu hapa amekula kuku mpaka tukasaza, sote tuko sawa sasa hivi kuletea taarifa zaidi kutoka sehemu mbalimbali za kaunti 37, kaunti ya Kakamega. Tuangazie baadhi ya taarifa za kitaifa. Watu sita waliojeruhiwa vibaya katika shambulizi la wezi wa mifugo kijijini Lorogon, Turkana Kusini, wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Lodwar. Walioathirika wanasema kwamba mifugo 500 waliibwa katika shambulizi hilo la Jumamosi alfajiri. Walioathirika wanasema mwanamume mmoja alifariki baada ya kufyatuliwa risasi. Waliokimbizwa hospitalini walilalamikia majeraha ya risasi mikononi na kifuani, huku usimamizi wa hospitali hiyo ukisema kwamba watu miongoni mwao wanauguza majeraha mabaya.
Leo sijui huyo sasa alipelekwa wapi, alipelekwa mahali fulani akawawa, ama walipeleka akiwa hai, sijajua sasa. Mpaka na leo sasa nasikia hajapatikana.
We still have two others, one with a fracture left upper arm. He's on a back slab. We hope to keep him in the ward for another 2 or 3 days and then discharge him back home and then follow him up through the surgical outpatient clinic. The other guy had also gunshot wounds on the left upper arm. He had soft tissue injuries, which we did surgical toilet yesterday. He's doing well. He's on antibiotics